Hujambo msikilizaji wa Yehu FM. Hivi leo tarehe 7 Aprili mwaka 2021 tunakuletea kipindi Kilio cha Haki. Hapa tunajadili maswala tata yanayohusu jamii kwa jumla ili kuleta mwangaza na ufanisi siku za usoni. Ni mimi msimulizi wako Joel Mlala. Karibu. Leo hii nazungumzia kuhusu sababu zinazofanya kudorora kwa maendeleo katika eneo wadi yetu. Kati ya wadi 30 za kaunti ya Mombasa, Mwakirunge ni moja ya zile zimesahaulika. Vilevile Mwakirunge ambayo sasa imepandishwa hadhi kutoka sub-location hadi kiwango cha division ngazi ya serikali kuu, hakuna cha kujivunia bado kama wakazi wa eneo hili. Barabara ziko taabani, huduma za afya ni za kubambanya, maji ni kilio katika sehemu nyingi, umiliki wa ardhi kwa wenyeji ni ndoto, umaskini upo dhahiri, bila kusahau jaa la takataka ambalo limechangia uovu mwingi na shida za kiafya. Kilio cha Haki amepiga mbizi kina kirefu ili kutafuta nini hasa chanzo cha kubaki nyuma kwa eneo hili la Mwakirunge. Tega sikio lako usibanduke. Najiunga na Masultani Kenya katika wimbo wao Nani Mkombozi wa Mwakirunge? Shida imekuwa sehemu ya maisha ya mwana Mwakirunge mpaka kuna methali imeundwa, kama hujui shida basi hujui maisha. Nani mkombozi wa Mwakirunge? Bwana Daniel Kopa ambaye ni mwenyekiti wa Scheme 2 anaeleza kwamba watetezi wa ardhi wamegeuka na kuwa madalali wa ardhi. Waliokosa kisomo wameshinda wakilaumu wasomi wa nyanja mbalimbali. Wasomi nao wamezama katika shughuli za kujitafutia binafsi, kama msemo wa kisasa unaodai pambana na hali yako. Wabunge na utawala wa serikali kuu wamejitenga vile vile na tabu za Mwakirunge. Wazee wamebaki barazani wakitazama ulimwengu uendavyo, wakisema maisha ya sasa yamebadilika na kuwa magumu, wala hawachukui hatua yoyote. Vijana wamekinai kutafuta kazi, wakibaki kujisikitikia kijiweni mchana kutwa wasijue la kufanya. Watoto wamejisunda jaani wakishukuru kwa mizoga itokayo mjini, miaka nenda miaka rudi. Takwimu za Kilio cha Haki zinaonyesha kwamba walioachiwa kazi ya utetezi katika jamii ya Mwakirunge ni akina mama ambao wengi wao hawafahamu bado kuandika kwa karatasi. Wenye taaluma zao wako wapi? Kwa ufupi, kila mkazi wa Mwakirunge anafanya mambo kivyake, kila mmoja kwa namna yake. Je, suluhu liko wapi? Nani mkombozi wa Mwakirunge? Bwana Gabriel Taylor ambaye ni mwenyekiti wa Gamaka na pia mwenyekiti wa watetezi wa ardhi Kisauni yote anasema kwamba nguvu na silaha ya wanyonge ni umoja. Narudia, nguvu na silaha ya wanyonge ni umoja. Umoja haupo. Vijiji vya Mwakirunge vimetengana. Vijana na wazee hawashikani. Wake na waume wamekuwa maji na mafuta. Hiki ndio chanzo cha tabu zote za Mwakirunge. Mikutano ya ardhi, elimu na afya haihudhuriwi na watu kabisa. Labda mikutano ya wanasiasa pekee, pengine kwa mtazamo wa kupata kitu kidogo, angaa shilingi 50 apate soko la kuuza kura yake. Kilio cha Haki inaita wakazi wote wa Mwakirunge katika meza moja. Njoni tutafakari wapi tulipotea njia. Wadogo kwa wakubwa, njooni. Waume kwa wake, njooni. Madaktari na wavuvi, njooni. Askari na wakulima, njooni. Wanafunzi na walimu, njooni. Kila mmoja aje achangie mawazo Mwakirunge isonge mbele, tupate huduma bora, tujivunie Mwakirunge. Na hii ni Yehu FM, kituo kipya cha habari ndani ya Mwakirunge. Tunatangazia moja kwa moja kutoka Babylon Towers, Marimani. Unaweza kutupata YouTube na Facebook kama Mwakirunge TV. Nimekuwa msimulizi wako Joel Nyango Mlala. Hadi wakati mwingine, kwa heri.